بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Kizingitini, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa uhakika nina furaha isiyokuwa na kifani leo hii Allah subhanahu wa ta'ala kunijalia mimi kuja hapa Kizingitini na kukutana na ndugu zangu katika imani. Furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi pale nilipoambiwa Kizingitini ndiyo kisiwa cha maulama wetu wakubwa kabisa ambao wametangulia mbele ya haki, Sheikh Ahmad Msallam na Sheikh Sharif Famau rahimahumullahu ta'ala wa askanahum fil firdausil a'la. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tunataka mimi na nyinyi leo tuishi na anwani inayosema hadhihi hiya al-ukhuwa allati assasaha wa banaha wa aqadaha Allahu fi samawati as-sab'a, undugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuunda yeye mwenyewe huko mbinguni. Udugu au undugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuunda mwenyewe, ameuunganisha mwenyewe huko mbingu ya saba. Na miftah ya muhadhara wetu, tutaishi na sura ambayo maulama wa Kiislamu wameiita ni Suratul Akhlaq, ni sura ya akhlaq. Atadruna ma hiya Suratul Akhlaq? Je, ndugu zangu, tunaijua Suratul Akhlaq? Suratul Akhlaq ni Suratul Hujurat, kwa namna ambavyo imetadhaman kutokana na akhlaq mbalimbali, ihtiram mbalimbali, adab mbalimbali ndani ya sura hiyo, kiasi ambacho maulama wakaiita hii ni Suratul Akhlaq, ni sura yenye kurekebisha akhlaq. Tukichukua kuanzia aya nambari 10, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Allah anasema hivi: innamal mu'minuna ikhwa. Subhanallah. Innamal mu'minuna ikhwa فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إنما أداة حصر وقصر، hakika si vinginevyo, hakuna mashaka ya kuwa Almu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Subhanallah. Ukhuwatun asasuha fi as-samaa wa far'uha fi al-ard, ni udugu ambao msingi wake uko mbinguni, matawi yake yako ardhini. Walidhalika yaqulu ulamauna al-ajilla al-ukhuwatu fi ad-din hiya aqwa min al-ukhuwati fi an-nasab. Udugu katika dini una nguvu zaidi, una mata zaidi, ni wa bora zaidi kuliko udugu wa kinasab. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu, waumini ni ndugu. Udugu huu umeunganishwa na nani ndugu zangu? Umeunganishwa na Allah Rabbul Alamin. Kisha akasema fa aslihu baina akhawaykum, pindi ambapo inapotokea sintofahamu baina ya ndugu zenu, Muislam kwa Muislam, panapotokea ikhtilaf baina ya Muislam na Muislam, panapotokea ugomvi baina ya Muislam na asiyekuwa Muislam, fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, suluhisheni baina ya ndugu zenu. Ndugu zenu wepi? Ndugu zenu Waislam pindi wanapokosana, nani wa kusuluhisha? Ni mimi na wewe tusiokuwa wagombanao. Allah anasema Waislamu ni ndugu, na Waislamu popote pale mulipo, mkiona Waislamu wawili wamekosana, kwa lugha yenu ya Kenya wametetana. Sisi kwetu kutetana ni kusengenyana. Subhanallah. Allah anasema msikubali mkawa mnahadithia, una habari we fulani na fulani ngumi nje nje leo. Utakuja kuulizwa, lianna Allah amaraka an tusliha baina almuslimin. Allah ameamrisha wakalishe kitako na wasuluhishe Waislamu waliogombana. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni baina ya ndugu zenu pindi wanapogombana. Wattaqullah, na mcheni Allah, mkhofieni Allah, muogopeni Allah, la'allakum turhamun, mkifanya hivyo huenda akawarahamu. Ahlul islah hum ahlur rahma wal baraka, wanaosuluhisha waliogombana hawa ndio waliopata baraka za Allah na rahma za Allah. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Walidhalika ukienda katika Sahihu Muslim, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, msalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia almuslim almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam. La yadhlimu, hatakiwi amdhulumu, wala yakhdhulu, hatakiwi amdhalilishe, wala yadhlimu, hatakiwi amdhulumu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-ukhuwa fi ddin aqwa min al-ukhuwati fi an-nasab, udugu katika dini una nguvu zaidi kuliko hata udugu katika nasab.
Katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na masahaba wasiokuwa Waarabu, wasiokuwa Makuraish. Kulikuwa na sahaba anaitwa Salman Al-Farisi, sahibu al-Khandaq. Alikuwa mtu wa Fursi, hakuwa Mwarabu. Na nyote mnajua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa Waarabu Makuraish mabonyenye wanadharau kupita maelezo. Na lau Muhammad asingetoka min athari nasab min Bani Hashim, naye wangemdharau Mtume Muhammad. Na ndio maana Allah akamtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika kabila ya Kinana na akamtoa katika ukoo wa Bani Hashim, na akamwambia wewe ni mtoto wa Ismail, mtoto wa Ibrahim alayhi assalam. Salman al-Farisi siku moja anaulizwa, anta ibnu man, wewe ni mtoto wa nani? Ndio mambo yao haya. Atakuuliza man ma'i, nani niko pamoja naye? Fulan bin fulan bin fulan. Anataka kujua mwisho unagota wapi. Utasema we bin nani? Akishaona kwamba ukoo wako, kumbe ukoo wake ni dhaifu. Salman akaulizwa, anta ibnu man, wewe ni mtoto wa nani? Akasema ana ibnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu, baba yangu ni Uislamu. Na hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotangaza wazi akasema, Salmanu minna alul bait wa nahnu minhu. Salmanu minna alul bait wa nahnu minhu. Salman ametokana na sisi alul bait. Kwa huko Afrika tunaita masharifu, na sisi pia tumetokana na yeye. Bilal ibn Rabah, awwalu rajulin ala sautahu bila ilaha illa Allah, ni mtu wa kwanza katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyepaaza sauti yake kwa kuadhini. Adhana ilipoletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kila sala lazima uweke i'lan ham, tangazo ambalo ni muhimu. Akatazama masahaba maelfu kwa masahaba, akamwambia Bilal, panda juu ya Al-Kaaba, sema la ilaha illa Allah. Makuraish walipoona Bilal kapandishwa juu ya Al-Kaaba anaadhini, wakasema ama wajada Muhammadun ghayra hadha al-ghurab al-aswad. Muhammad kweli anachekesha, Muhammad kweli ameishiwa na sera, Muhammad kweli si chochote si lolote, amekosa mtu wa kumwadhinia zaidi ya kunguru huyu mweusi. Ikateremka aya, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume ambaye ni Adam na mwanamke ambaye ni Hawa alayhim assalam. Waja'alnakum shu'uban, na tukakujalieni kuwa mataifa mbalimbali, raia mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Kwa nini? Litaarafu, ili mupate kujuana tu, hakuna lingine. Inna akramakum inda Allah, hakika aliye bora mbele ya Allah kuliko wote nani? Mwarabu? Billahi alaykum, Mwarabu? Muhindi? Mzungu? Mnani? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye bora mbele ya Allah katika nyinyi ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi kuliko wote. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah ni mwingi wa ilmu na ni mjuzi mno. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyo sahihi imethibiti kwake akisema hivi: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah hatazami sura zenu. Mupo ndugu zangu, vijana wenzangu, mupo? Ma HB mupo? Mwajua maana HB? Handsome boy. HB, handsome boy. Wapo ma handsome boy? Wapo mashallah, eh? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah haangalii face yako, haangalii UHB wako, haangalii uhandsome wako, wala ila ajsamikum, wala haangalii mili yenu, kwamba huyu ana mwili mdogo, huyu ana mwili mkubwa, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mwembamba, huyu ni mnene. Allah hana mpango na sura zenu wala miili yenu, wala hatazami hivyo vitu kwenu. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah anatazama nini ndugu zangu? Nyoyo zenu. Kisha akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko humu, ucha Mungu uko humu. Suratul Akhlaq imeendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa sasa wito kwa Waislamu katika aya nambari 11. Sikiliza vizuri sana, Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu ametunga kitabu akakiita Nidaatur Rahman li ahli al-iman, miito mbalimbali ya Allah kwa watu wa iman. Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu ndani ya Quran mara 90. Anawaita watu gani? Walio? Nataka nijue msikiti huu walioamini wako wangapi? Aliyeamini afanye mkono juu nimuone.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbir. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na nyinyi mmesema nyote mmeamini. La yaskhar qaumun min qaum, kundi katika nyinyi lisidharau kundi lingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale waliodharauliwa na nyinyi huko mbinguni wakawa ni kheri kuliko wao, kuliko nyinyi mliowadharau. Walidhalika ahadu alulama yaqul rubba mashhurin fil ardi majhulin fis samaa. La ilaha illa Allah. Rubba mashhurin fil ardi majhulin fis samaa, huenda mtu ni superstar duniani, anajulikana mpaka na kuku. Kuku akimwona anamjua huyu ni fulani, lakini mbinguni hakuna anayemjua. Msiba si msiba? Kwa hiyo msishangazwe na mastaa wa dunia wa kwetu kule, kina Diamond kina nani, wasiwashangaze, huenda mbinguni hawajulikani. La yaskhar qaumun min qaum, enyi mlioamini, kundi katika nyinyi, kaumu katika nyinyi lisijaribu, lisithubutu kudharau kundi lingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale waliodharauliwa wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaun min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wale wanawake waliodharauliwa na wenzao wakawa ni bora kabisa mbele ya Allah kuliko wao. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi, msipakane matope nyinyi kwa nyinyi, msitiane doa na dosari nyinyi kwa nyinyi. Wala tanabazu bil alqab, wala msipachikane majina mabaya. Leo tuaitana majina mabaya, tuitane majina mabaya. Mtu labda Allah kamuumba na kichwa kikubwa, sio? Allah anaumba atakavyo, sawa jamaa? Utasikia anaitwa kichwa. Je, yeye apenda kuitwa kichwa? Kama hapendi usimwite hivyo, ni laqab, na ni haramu Muislam kumwita mwenzako kwa laqab. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, hakuna jina lililobaya jina la kumwita Muislam fasiq, asi, unamwita jina lililobaya baada ya yeye kuwa mu'min. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, wasiotubu kwa yapi? Kwa kudharau wenzao. Kwa yapi? Kwa kuwatukana wenzao. Kwa yapi? Kwa kuwapachika na kuwaita wenzao majina yaliyo mabaya. Hawa ndio madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Kisha ukienda katika aya nambari 12, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza gonjwa kubwa mno ambalo tunalo Waislamu wa zama hizi. Mwajua magonjwa makubwa ya umma huu? Moja ya magonjwa makubwa ya Waislamu wa zama hizi ni dhanna mbaya, ni kuhukumiana, ni kumdhania mtu kila siku vibaya, kumtafsiri vibaya. Hauko tayari kumdhania Muislamu mwenzako dhanna iliyo nzuri. Allah anaita tena walioamini, anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann.
Jiepusheni na uwingi wa dhanna. Wenye kuongoza leo kwa dhanna mbaya ni Waislamu. Walidhalika imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni Waislamu wenzenu daima kheri. Kapita na gari lake, kakuona kabisa hivi, kakutazama, hajakuamkia, hajakusalimia, mpe udhur, mwambie amepagawa, amechanganyikiwa, pengine ametazama tu, akili haiko kwangu, hakuniona, mustahil huyo asinisalimie. Lakini wasema, unaona anadharau sana huyu na kigari chake. Ni mara ngapi mtu amepita amekutazama, unaona mmeonana, lakini haja, yani anaangalia sehemu nyingine, ipo haipo? Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na uwingi wa dhanna. Inna ba'da adh-dhanni ism, hakika baadhi za dhanna ni madhambi matupu. Anaweza mtu akaja akasema aya iko wazi Sheikh, Allah hajakataza dhanna zote, akasema baadhi za dhanna ni madhambi. Suali nakuuliza, dhanna mara nyingi tunapodhaniana kwa situation tulionayo, tunadhaniana dhanna ya kheri au dhanna ya shari? Tunadhaniana dhanna nzuri au dhanna mbaya? Kwa hiyo ndio hiyo sasa, inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi za dhanna ni madhambi matupu. Dhanna zipi? Dhanna zilizo mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na mke wake usiku, alikuwa akitoka na wake zake out. Mara yako ya mwisho kumtoa nana wako out lini? Wamfungia ndani kama kuku. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usiku yuko na mke wake, kama sikosei ni Bibi Safia, uso kwa macho na Makuraish. Akaanza kujihami Mtume na kujitetea mapema, akaambia jamaa, mke wangu huyu Safia, vibaya hivyo, sisi hatuwezi kukudhania vibaya, we mtu mwema, we Mtume. Akasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shaitani hutembea katika mishipa ya damu ya nani? Ya mwanadamu. Atakwambia saa 8 usiku tumemfumania Muhammad na demu, sio vijana? Tumemkuta Muhammad saa 8 usiku yuko na demu. Shetani huyo. Akaamba jamani, msije mkapata madhambi bure, mke wangu huyu natoka naye tunafanya mazoezi, tunatembea. Kwa nini mtume asipite tu kusema Allah anajua kama mke wangu, hainuhusu, shauri lao. Hataki wapate dhambi, wachume madhambi juu yake. Hata wewe iko siku kuna mke wako usiku apita, niko na shemeji yako, asije kusema mbona usiku usiku tena baharini pwani na mwanamke, mke wake sangeka naye nyumbani. Ni sunna kutoka na mke wako. Hata safari zake anapotaka kusafiri, wake zake anawapigia kura ili mradi asafiri walau na mke mmoja. Tuko pamoja ndugu zangu? Kisha Qur'ani inasema wala tajassasu. Nini maana yake? Nini maana yake?
Wala msichunguzane. Umma wa Kiislamu leo, moja maradhi zetu ni ujasusi. Yuko wapi? Kaenda wapi? Kakutana na nani? Kazungumza naye nini? Mpaka msosi wa nyumbani mtu ananusa harufu. Leo jamaa anakula mbuzi leo. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchunguza watu, kufuatilia aibu za watu, kasoro za watu, weakness za watu amekataza. Amesema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi la taghtabu al-muslimin, la taghtabu al-muslimin wala tattabi'u awratihim. Enyi mlioamini kwa ulimi, ili hali imani bado haijafika moyoni, la taghtabu almuslimin, msiwasengenye waislamu wenzenu, msiwasengenye waislamu. Wala tattabi'u awratihim, wala msifuatefuate aibu zao. Hebu sikiliza, mtu ikiwa kazi yake ni kufuatilia aibu za watu, Allah atamfanya nini huyo? Fa innahu man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu, kwani hakika mwenye kupenda kufuatafuata, kuchimba chimba, kufuatilia aibu za watu, kasoro za watu, mapungufu ya watu, kwa lengo la kutaka kuwafedhehesha na kuwavua nguo kwa jamii yake, tatabaa Allahu auratah, huyo Allah atafuatilia aibu zake. Allah atakufuatilia sasa wewe. Allah akifuatilia aibu zako, uko salama wewe? Uko salama ndugu yangu? Waman tatabaa Allahu auratahu yafdahuhu walau fi uqri darih, na yule ambaye Allah ataamua kufuatilia aibu zake, kasoro zake, mapungufu yake, weakness zake, Allah atamfedhehesha na kumvua nguo hata akiwa katikati ya nyumba yake. Ukitaka salama, acha kuchunguza watu. Ukitaka salama, sitiri aibu za watu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, fakulluka auratin walinnasi alsunu. We mwenyewe ni aibu tupu, kuanzia chini mpaka juu ni aibu tupu, na watu wana ulimi. Idha aradta an tadhkura uyuba ghayrik fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za mwenzako, taja kwanza aibu zako. Waman satara musliman fi dunya satarahu Allahu yawma alqiyamah, na atakayemsitiri muislamu hapa duniani, Allah atamsitiri akhera. Kijana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Musnad al-Imam Ahmad imekuja riwaya anaitwa Ma'iz, amezini. Amekuja na nani? Amekuja kwa nani? Kaja kwa Arrahmatul Muhdah wan-ni'matul Muzdah was-sirajul Munir sayyidu sadat wa qaidul qadat sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sema ya Rasulullah, mbele ya masahaba, nimebugi step. Mmoja kubugi step. Ya Rasulullah, uzalendo umenishinda, nimebugi step, nimezini. Hivyo nimejisalimisha kwako, niadhibu, ni kheri ukaniadhibu duniani ili Allah asije kuniadhibu akhera. Nipe had, adhabu ya mzinifu nipige. Mtume hakupenda, bali masahaba wamenukuu, wamemsikia akisema, kwa nini kaja kujifedhehesha mwenyewe kwa watu wote wamesikia kwamba amezini? Allah amemsitiri, angerudi kwa Allah na akamwomba msamaha Allah. Ijapokuwa ana iman, kaja kujisalimisha kwa Mtume. Kama ni bakora 100 apigwe, au kama ana mke apigwe mawe mpaka afe. Mtume hakuliangalia hilo, kaangalia alivyokuja kutoa aibu yake, kosa lake mbele ya watu wote. Akasema, kwa nini hakujistiri? Kwa nini umeshindwa kustiri aibu yako? Bas ala alaqal ungenifuata private ukaniambia Rasulullah kadha kadha, wamekusikia na wengine. Na ninakupeni habari, mtu yoyote mpashukuna, mnajua mpashukuna kazi kweli kweli, lugha ya Dar es Salaam jiji la gharama, mwaijua eh? Dar es Salaam jiji la gharama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kuna watu wanaitwa mapashukuna, mnawajua? Mambea. Mbea mnawajua? Eh? Wambea mnawajua? Na sasa hivi wamekuja na kauli inaitwa ubuyu. Ubuyu. Anakupigia simu mwanaume mzima na devu, shekhe, kwamba shekhe na ubuyu. Mimi mwanzo nikadhani ubuyu wa kula, ujue ubuyu. Kaba shekhe, umepitwa na wakati, wewe si mtoto wa Dar es Salaam wewe. Hii mpya ubuyu manake umbea. Kwa hiyo mkiambiwa kuna ubuyu na mtu wa Dar es Salaam mkimbie, anakuletea umbea. Hakuletei mabuyu yale ya kawaida mliowazoea nyinyi watu wa Kenya. Ikiwa wewe tabia yako ni umbea, naqilul kalam, wachukua maneno kwa huyu wampelekea huyu, wallahi mwisho wako ni mbaya sana. Sote sisi tutaondoka duniani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimshika Abdullah ibn Umar mabegani, kamshika mabega yake, anamwambia Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Sote sisi ni wapita njia, iko siku tutaondoka duniani. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wa zama hizi tumelisahau hilo.